Katika kuhamasisha utalii ekolojia, shamba la miti West Kilimanjaro tuna tukio ambalo tunaliandaa kila mwaka la kuhamasisha utalii ekolojia. Tukio hili kwa mwaka huu 2023 litafanyika tarehe 24 na tarehe 25 mwezi wa 6. Itafanyika ndani ya hifadhi yetu ya shamba la miti West Kilimanjaro, ambapo litahusisha ukimbiaji kwa maana ya marathon, uendeshaji wa basikeli katika barabara na njia za msituni, lakini na uendeshaji wa pikipiki. Hayo yote yanafanyika ili kuhamasisha, kuwaleta watu kwa pamoja kuja kuona mandhari nzuri ambayo inapatikana katika shamba la miti West Kilimanjaro, ili waone namna ambavyo wanaweza wakatembelea na kuja kujifunza, kuja kutuliza akili na kuona mazingira mazuri ambayo yanapatikana katika hifadhi ya miti la shamba la miti West Kilimanjaro. Maeneo ambayo tunazungumzia kuna mapango, lakini vile vile tuna maporomoko ya maji, lakini vile vile tuna sehemu ambayo tunaita swimming pool ya asili. Ukienda hapo utashangaa kama bwawa limechimbwa ambayo inaruhusu watu kuweza kuogelea. Kwa katika haya maporomoko tunapata ule mvuke ambao unatokana na haya maporomoko. Kwa wale ambao wapenzi wa kuoga katika steam bath, ni sehemu nzuri sana ambayo wanaweza wakafurahia kutokana na ule mvuke wa maji ambayo yanatokana na maporomoko yaliyopo katika eneo hili la West Kilimanjaro. Mambo hayo yote yanaweza yakaonekana siku hiyo ya tarehe 24 na tarehe 25, wakati watu wanakimbia, wanaendesha basikeli na kuendesha pikipiki.
Vile vile tuna maeneo ya kuogelea kwa maana Simba Spring Pool ni eneo la asili ambalo lina maji yanayotoka kwenye safu za mlima Kilimanjaro asili yake. Maeneo yale watu tunawashauri na kuwakaribisha kuja kutembelea ili kuja kujionea fursa za utalii wa kuogelea kwa maana swimming katika maeneo ya hifadhi za misitu. Na katika maeneo yale tuna vivutio vingine vya mawe ambayo yale mawe ni asili. Sisi mwaka 2020 tulivyofika katika maeneo haya tuliweza kubaini kwa kupitia wananchi ambao waliishi katika maeneo haya kabla ya kuhamishwa, wakaweza kutupa historia kwamba kuna mawe mazuri ya historia yanayoitwa Kanitieni. Yale mawe namna yalivyopangana, inasemekana kwamba zamani hizo kuna watu ambao walikuja kuyatembelea na walikuwa ni jinsia ya kike na kiume, kwa maana wapendanao, walikuwa na tofauti zao. Sasa wakasema ngoja tukafanye tour ili tuweze kupoteza mawazo. Walivyofika katika maeneo yale, wakayashika yale mawe ya Kanitieni, basi wakapata amani na ikawa ni historia kwamba waliweza kutatua matatizo yao baada ya kufika katika maeneo hayo. Kwa hiyo mawe ya Kanitieni pia ni sehemu ya kivutio ambayo tunaweza tukarecommend au kuwakaribisha watu kuja kuona mawe yanayowakutanisha wapendanao. Karibuni sana.
Hifadhi tuna kazi za msingi tatu ambazo ni kufanya biashara ya miti, biashara ya kutunza nyuki na kuvuna asali, lakini pia na biashara ya utalii, kutangaza vivutio vya kitalii na kupata watalii ili kuweza kukusanya hela. Katika swala la utangazaji wa vivutio vya utalii tunatangaza katika njia tofauti, ikiwepo hii pia ni njia mojawapo, lakini njia nyingine tunatangazia ni kupitia mashindano tunayofanya ndani ya hifadhi. Hifadhi yetu ina vivutio vitatu vikubwa. Kuna maporomoko ya maji, lakini pia kuna natural swimming pool, yani swimming pool ya asili. Alafu pia tuna mapango mawili makubwa. Kuna pango la Mikingamo na pango la Ndumet. Pango la yana, yani haya mapango yana feature tofauti na mapango mengine. Ni makubwa pia na yalitumika enzi hizo za kikoloni, enzi za mkoloni katika vita, nadhani kama sio ya pili ni ya kwanza, Kwa watu wengi walikuwa wakijificha huko. Pango mojawapo naambiwa lina njia kwenda mpaka nchi ya jirani Kenya, na pango lingine ficha zake tofauti ni kwamba ni pango sio lililojengwa kwa majani wanasema. Nadhani watu wakija watakuja kuona huo ilivyo. Lakini njia nyingine tunaotumia ni kama hiyo katika hizo tour challenges au hizo hivyo mashindano. Na this time tuna shindano moja kubwa tunategemea kulifanya tarehe 23 na tarehe 24 kwa mwaka huu, ambapo tutakuwa na kukimbia kwa miguu, tutakuwa na mashindano ya baiskeli, tutakuwa na mashindano ya pikipiki pamoja na hikings, na wote watakaokuja watapata fursa ya kutembelea hivi vivutio vyetu. Experience inaonyesha kwa shindano lililopita tulipata watu wengi, tulipata wageni zaidi ya 200, lakini Waswahili hao walikuwa ni weupe tu. Waswahili walikuwa ni wengi zaidi ya hao. Sisi mara nyingi tuna count sana hawa wageni kwa sababu tuna collect pesa za kigeni.